Alikileta kwa wana wa Israeli ambao ni watoto. Na ndio andiko linasema si vema kukitoa chakula hichi na kuwatupia mbwa. Ameshabagua. Sasa atakayekuja na hoja ya kusema kuwa mimi namfuata Bwana Yesu atakuwa amekosea, maana hafuati masharti au maagizo na maelezo ya Bwana Yesu mwana wa Mariamu. Hapo kuna mtihani. Na kwa sababu tunafundisha, tunamsaidia vile vile katika kitabu hichi hicho cha Mathayo 19 mstari wa 27. Tumsaidie aweze kufahamu, maana swali hili hili lilikuwepo wakati Yesu mwenyewe yuko duniani. Mathayo 19:27, andiko linasema, ndipo Petro akajibu akamwambia Bwana Yesu. Hili ni swali Petro anamuuliza Yesu, direct question. Anamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote duniani tukakufuata wewe Bwana Yesu. Je, tutapata nini kwako? Yaani faida yetu kwako ni nini? What is our benefit? What is our benefit from you? Because we left everything and decided to follow you. So what is our benefit? Huyu ni Petro anamuuliza Bwana Yesu. Yesu amejibu nini? Katika mstari wa 28 Yesu anasema, Yesu akawaambia, amin, ni kweli nawaambia ya kwamba nyinyi nyote mlionifuata mimi Bwana Yesu katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti chake cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli peke yake. Kwa hiyo utakuta wale maswahaba, wale wanafunzi wa Yesu, kazi yao ni kuangalia kila moja na kabila yake katika kabila zote 12 za wana wa Israeli. Kwa hiyo kabla haujazungumza mengi, Bwana Odhiambo, unatakiwa kuwa na swali hili ukijibu. Je, wapi kabila ya 13 na wapi mwanafunzi wa 13 wa kuwahukumu hawa kabila ya 13 ya Wakristo? Maana andiko halijasema kuna kabila nyingine ya 13 ya Wakristo wala mwanafunzi wa 13 wa Wakristo. Hamna. Kwa hivyo pale ni kukusaidia uweze kufahamu, na utakapolijua hilo, bila shaka unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu atakuwa amekuongoza kuijua haki, na pale ndipo utaanza kumtafuta mtume wako wa haki. Tunakuja kwa kitabu cha Yohana, Yohana 16, andiko ulitoa wewe mstari wa 7. 16 mstari wa 7 ukasoma, lakini mimi Bwana Yesu nawaambia iliyo kweli, yafaa nyinyi mimi niondoke, kwa maana mimi Bwana Yesu nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu. Bali mimi Bwana Yesu nikiondoka na kwenda zangu, nitampeleka kwenu huyo msaidizi atakayekuja nyuma yangu. Ukasimama hapo.
Lakini mimi nakuongezea mstari wa 8 unasema hivi: naye huyo msaidizi akishakuja atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Huyo msaidizi. Hilo linatatiza ndugu yetu Bwana Odhiambo. Maana ya msaidizi ni nini? Ndio nikaleta mada ya kusema kati ya Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani kiongozi wa imani katika muktadha wa maisha ya sasa hivi tunayoishi? In our current life, who is our spiritual leader? Hiyo ndio mada ambayo tutaizungumzia inshallah kuanzia next week, maana leo nimekita mizizi katika maswali ya ndugu yetu Odhiambo mpaka mwisho, ili asione kama maswali yake yameachwa. Sasa huyu msaidizi tutumie mfano ulio hai katika Qur'an ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo. Amewaambia wanadamu kuwa mtume wenu ni mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Qur'ani katika sura ya 25:51, aya inasema kama Mwenyezi Mungu angetaka angeteremsha nabii kila sehemu. Europe mtume wao, India mtume wao, China mtume wao, Arabuni mtume wao, Afrika mtume wao. Lakini hakulifanya hilo, akamleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya watu wote duniani. Hiyo ni Quran chapter 25 verse 51. Sasa ikiwa hiyo ndiyo hoja ambayo imesimama, utapita njia gani ya kuivunja wakati Yesu ameshabagua akasema wengine miongoni mwenu ni majibwa na wengine ndio nawategemea kulingana na maagizo niliyopewa kutoka kwa Mungu wangu. Kwa hivyo hapa msaidizi aliyekuja kwa wanadamu wote ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukija katika mstari wa 14